Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara kupitia chama cha wananchi CUF Katani Ahmedi Katani ametangaza kukihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Katani ametangaza uamuzi huo wakati wa mkutano wa ndani mjini Nanyamba na kupokelewa na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali.
Sasa nataka kuwathibitishia hapa hapa kwamba chama hiki ni cha Watanzania wote, ni chama cha kitaifa, ni chama cha kidemokrasia. Ndugu zangu Wananyamba, mara zote tulikuwa tunataka mabadiliko, mabadiliko ambayo Daktari John Joseph Pombe Magufuli, tulikuwa tunakataa rushwa, wapinzani. Dr. Magufuli kamaliza kabisa habari ya rushwa, hakuna rushwa.
Dr. Bashiru yuko mkoani Mtwara kwa ziara inayolenga kukagua miradi ya maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Bado jicho letu lingali katika siasa za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa muda wa siku 30 kukamilishwa kwa mradi wa maji unaotekelezwa katika wilaya ya Micheweni Pemba visiwani Zanzibar. Uamuzi huo umetangazwa na katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole, ambaye yupo katika ziara ya kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 katika mkoa wa Kaskazini Pemba.
Toe rai kwa watumishi wa umma kuhakikisha ya kwamba miradi kama hii ambayo inagusa maisha ya watu tusicheleweshe cheleweshe. Maji yasipotoka mwezi huu na mwezi ujao mwisho, ukweli tena hatutawaelewa kwenye Chama cha Mapinduzi, hatutawaelewa.
Katika ziara hiyo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Maji imetoa pampu itakayofungwa katika eneo la Kilindini. Huu ni mwendelezo wa ziara za kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM katika kufuatilia ahadi za ilani ya chama hicho.
Tugeukie katika siasa za chama cha NCCR Mageuzi, ambapo mwenyekiti wa chama hicho taifa James Mbatia amesema chama hicho kimejipanga kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao kwa kusimamisha wagombea katika ngazi zote.
Mapana ya Mama Tanzania katika mchakato wote wa kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika kikatiba na kisheria.
Sema kwamba chama hicho kipo tayari kushirikiana na chama chochote cha siasa kwa kuzingatia maslahi mapana ya Watanzania katika mchakato wa kushiriki uchaguzi mkuu ujao.
Kina na tukishirikiana kwa makundi mbalimbali na umoja wetu ambayo ndio nguzo yetu ndani ya NCCR Mageuzi.
Naam, uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika hapa nchini baadaye mwaka huu. Na tuelekee sasa huko nchini Indonesia ambapo balozi wa Indonesia hapa nchini Ratlan Pardede amesema nchi yake itaendeleza ushirikiano na Tanzania katika uwekezaji wa utalii ili kukuza uchumi wa mataifa hayo mawili.
Balozi Ratlan Pardede ameeleza hayo wakati wa ziara yake akiongozana na ujumbe kutoka Tanzania kutembelea maeneo ya fukwe za bahari ya Pinki inayopatikana nchini Indonesia. Tupate taarifa zaidi.
Katika mlima Padar ni takriban dakika 30 kufika hapa kutokea chini. Mandhari hapa ni fukwe tatu ikiwemo nyeusi, nyeupe na ya pinki. Nazungumza na balozi wa Indonesia nchini Tanzania, Ratlan Pardede.
I have a program to encourage
Nina programu maalum ya kuwahimiza wafanyabiashara kutoka Indonesia kuja Tanzania na Watanzania kuja Indonesia.
from Indonesia come to Tanzania, otherwise also or the tourism from Tanzania
Lengo ni kuongeza idadi ya watalii pande zote mbili na uwekezaji.
in order to increase the flow, the volume of the tourism Indonesia to Tanzania and Tanzania to Indonesia.
Katika fukwe yenye rangi ya pinki, nazungumza na watalii hapa.
This one of the most popular destination.
Ni sehemu maarufu kwa mapumziko wakati wa likizo na wikendi. Fukwe hii ina rangi ya pinki. Karibu mjionee.
Come join to Indonesia to.
Karibu wageni kutoka Dar es Salaam, mje mjionee vivutio vilivyopo ikiwemo fukwe ya rangi ya pinki. Hii ni koro inayotajwa kuwa chanzo cha fukwe hii kuwa ya rangi ya pinki. Ni mazalia ya baharini na yapo katika eneo hili tu. TBC inafika katika ofisi za mamlaka ya utalii hapa Labuan Bajo. Kubwa hapa ni kutaka kujua sekta hii ya utalii inachangia kiasi gani katika pato la taifa.
From now, from Labuan Bajo, it's per person is
Gharama za kutalii hapa Labuan Bajo ni dola 10,000 kwa mtalii mmoja, na kwa mwaka tunapokea watalii 175,000, ambapo serikali inafanikiwa kupata dola bilioni 1.750. Kwa fedha ya Tanzania ni sawa na takriban trilioni 4 kwa mwaka. Kutoka Labuan Bajo nchini Indonesia, mimi ni Zaituni Mkwama wa TBC.
Naam, shukrani sana Zaituni Mkwama kwa taarifa hiyo. Na sasa tugeukie katika siku ya mwanamke duniani. Jamii imeshauriwa kuondoa mfumo kandamizi kwa wanawake ili kuwapa fursa kupiga hatua na kuleta maendeleo katika taifa. Msemaji wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Prudence Constantine amesema suala la kumkomboa mwanamke sio suala la mtu mmoja.
Pale wanasema kwamba mtoto wa kike abaki nyumbani akapike akampikie na kaka yake kwa sababu anakwenda shule. Hiyo mifumo ndio iliyotufikisha tulikokuwa tumefikia kabla ya Tanzania kuvaa lengo la kusema kwamba sasa tujiunge na wenzetu, tupinge ukandamizaji kwa namna yoyote.
Pia msemaji huyo katika Wizara ya Afya pamoja na afisa maendeleo mkuu wa wizara hiyo Erasto Ching'oro wamesema elimu bure imeendelea kumuinua mtoto wa kike katika suala zima la elimu nchini.
Imefanyika makongamano mbalimbali ni kuangalia kwa nini kuna ndoa za umri mdogo na mimba za utotoni. Lakini pia katika kuadhimisha hiyo siku kuna misafara ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Asilimia ya watoto wa kike inaongezeka katika udahili kwenye shule za sekondari.
Maadhimisho ya siku ya wanawake yatafanyika kitaifa mkoani Simiyu Machi 8 mwaka huu, ikitanguliwa na kauli mbiu isemayo kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na baadaye. Na bila shaka Machi 8 pia na wewe utakwenda huko, sio?
Inshallah.
Utapeleka vitenge na mabatiki.
Fanyaje?
Si ndio biashara siku utakuwa unaifanya?
Na tuendelee na taarifa ya habari na sasa tujiunge na mwandishi wetu kutoka huko mkoani Shinyanga mwenye taarifa isemayo baadhi ya wakazi wa mkoa huo wameiomba serikali kupanua wigo zaidi ya elimu ya juu ya usalama barabarani ili kudhibiti matukio ya ajali ambayo mengi yanatokana na uzembe wa madereva.
Wakizungumza na mwandishi wetu, wananchi hao wamesema baadhi ya madereva wanamiliki leseni za udereva, lakini wengi wao hawajui sheria za usalama barabarani, jambo ambalo linachangia ongezeko la ajali. Taarifa ya Grayson Kakuru inafafanua zaidi.
Katika barabara kuu inayotoka mkoani Shinyanga kwenda mkoani Mwanza, matukio ya ajali za barabarani yamekuwa yakitokea kila uchao. Hali inayotajwa kwa kiwango kikubwa ni uzembe wa baadhi ya madereva wasiotaka kutii sheria na taratibu za usalama barabarani.
Na asilimia kubwa ni elimu, kwa sababu wengi hawajapita vyuoni kupata elimu ya usalama barabarani.
Baadhi ya mapikipiki hawafati utaratibu kidogo.
Katika uzinduzi wa Baraza la Usalama Barabarani mkoani Shinyanga, baadhi ya wadau nao wakatoa ya moyoni.
Kuna umuhimu sana wa kukaa na watu wa bodaboda hawa, kuwasaidia kwa habari ya wanapokutana changamoto barabarani. Wao wanafikiri ni wenye haki tu katika kila jambo.
Anaweza kujibamiza kwenye gari yako, lakini bado wanapigiana simu sekunde chache kama siafu wamejaa, na wakifika hawana discussion, ni kuponda gari.
Nilikuwa naomba tupatiwe taa kwa ajili ya kuongoza magari. Pale panakuwa na ajali nyingi sana zinatokea na unakuwa kuna usumbufu mkubwa zaidi.
Makamu mwenyekiti wa baraza hilo taifa na naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa, yeye akaeleza mkakati maalum utakaosaidia kudhibiti ajali hizo.
Yako maeneo ambayo tutafika hatua tukiwa na ajali, saa nyingine tutaunda kamati mbalimbali. Kutakuwa na kamati zingine za wataalamu ambao zitaweza kusaidia kufanya uchunguzi pale ajali fulani inatokea. Wakati mwingine tunahitaji tujue kama baraza, kwa nini pale kimetokea namna hii, ili tuweze kutafuta dawa ya kupunguza ajali.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Shinyanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.